Usiogope wingi wa maadui zako, simama tu ukauone wokovu wa Bwana. Na leo tutatembea na kitabu cha Nyakati wa Pili, hicho tutakao kuzungumza naye, lakini furahi pia kumuona mtumishi wa Mungu Manji. Manji, simama alipongea kanisa. Pigeni Mungu makofi kwa Manji pia, ambaye hatuko naye muda mrefu. Usiogope wingi wa maadui zako, simama tu ukauone wema wa Bwana. Jambo la kwanza, adui zako sifa ni kuanguka mbele zako. Adui zako hao unaowaona, kanuni yao ni kuanguka mbele zako. Wale waliosema hautaolewa, usiwaombea wafe, kwa sababu wakifa hawatashuhudia yale matendo makuu ya Mungu aliye hai. Adui zako lazima waanguke mbele zako. Wakati Yesu wamempeleka pale msalabani, Yesu akiwa pale msalabani, adui wakisema ya kwamba wamemumaliza, na walimwambia kama wewe ni mwana wa Mungu fanyeje? Ujiokoe. Lakini Yesu akiwa pale msalabani akasema, e Baba, uwasamehe kwa sababu fanya pendwa, hawajui watendalo. Na Yesu baadaye akakata roho, na Yesu baadaye akafa. Sasa wale maadui zake Yesu hawakufa. Yesu alikuwa na mamlaka ya kuwaua wote maadui, lakini wale maadui hawakufa. Lakini wale wale ambao walimpeleka kaburini ndio wale wale walioshuhudia Yesu anafanya jamani, anafufuka. Pe Yesu makofi mazuri. Yaani wale wale waliomshuhudia Yesu anakufa ndio wale wale waliomshuhudia Yesu anafanyaje? Anafufuka. Kwa hiyo adui zako lazima waanguke mbele zako. Kwa kitabu kile cha Zaburi 6 na mlango ule wa 10. Zaburi 6 mlango ule wa 10. 6 mlango wa 10, soma.
Adui zangu wote wataaibika na kufadhaika,
Adui zangu wote wataanguka na kuaibika,
wataaibika na kufadhaika,
wataaibika na kufadhaika,
watarudi nyuma kwa ghafla,
watarudi nyuma. Kwa nini jamani?
kwa ghafla wataaibika.
Kwa ghafla wataaibika. Kitabu cha Zaburi, kitabu hiki waandishi ni kama watatu wawili wanne, kwamba wale maadui wanaojaribu kufukuta fukuta kwenye kitabu hiki cha Zaburi mlango wa 6 mstari wa 10, Biblia inasema wale maadui zako wataanguka, na wakianguka hawatainuka tena. Jamani, amina. Kwamba ile vita na ile mkakati. Juzi binti moja, tuna miaka kama 7 hivi tunamwombea, yule binti alikuwa hajaolewa. Kijana mmoja akamweka. Leo kuna vijana wawili wanaweka mabinti wawili wanawachumbia kwa wakati mmoja. Yule binti akateseka sana, akaumia. Na yule kijana akamtelekeza, lakini baadaye binti akaja akapata ajali kubwa sana. Akanipigia simu, sasa mchungaji, nimepata ajali, nimevunjika miguu, nimevunjika na mkono. Yule binti akasema, mchungaji, naona maisha yangu yamekwisha kwa sababu nimeumia vibaya. Wale wadui zake akasema, wengi wanaitumia message kwamba sasa huwezi kuolewa tena. Nikamwambia yule binti, huu sio wakati wa kuongea na watu, ni wakati wa kusimama kwenye zamu yako. Na huyu Mungu ninayemhubiri atakuponya na utakuwa mtu mzima, na Mungu atakupa mume mzuri. Yule binti akapona, Mungu akamponya. Pige Mungu makofi. Akawa ni mzima. Yule binti akawa mzima, alipomfunga mzima. Yule binti wakati ameendelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Juzi juzi kati hapa akanipiga simu Akaniambia, mchungaji, namshukuru Mungu ni mwema, nimepata mchumba. Yule mchumba alikuwa kanisa fulani, akahamia kanisa kwetu, kanisani kwetu pale. Yule kijana akaja moja kwa moja akanichumbia. Nikamuuliza jambo la kwanza, huyo kijana ana mke? Aliwahi kuoa? Akasema hapana. Ana mtoto? Akasema hapana. Ni kijana kabisa mbichi mbichi. Hivi tunavyosema ndoa yangu ni mwezi wa 10. Naomba mpige Mungu makofi. Nikawaambia wape kadi wote waliosema hautainuka, wapekee kadi za bure, wala usiombe mchango. Nataka nikwambie, adui wale wanaopiga vita wataanguka kwako na wala hawatasimama tena.
Amen.
Jamani amina.
Amen.
Jamani amina. Ni kama binti yangu wapelekee kadi bila nini?
Amen.
Bila mchango. Wape kadi tena mapema. Jamani amina. Zaburi 18 mlango wa 3. Adui zako wale wanaopambana na wewe, wale wanaopambana na kanisa la Mungu, wale wanaoshughulika na maisha watakatifu.
Zaburi 18 mstari wa 3 imeandikwa, nitamwita Bwana astahilie kusifiwa,
Nitamwita Bwana stahili kusifiwa,
hivyo nitaokoka na adui zangu.
hivyo nitaokoka na adui zako.
Amen.
Rudia tena baba.
Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa,
Nitamwita Bwana stahili kusifiwa,
hivyo nitaokoka na adui zangu.
hivyo nitaokoka na adui zako. Mimi wakati Mungu ananiita, nakumbuka baba yangu mzuri Profesa Phil, nikamwambia mimi nataka niache kazi na nisifanye biashara yoyote, nimtumikie Yesu. Akaniambia, kijana wangu, inabidi tafakari mara mbili mbili. Akachukua kalamu na karatasi, unajua wasome tena. Kaanza kupiga calculation zile. Watoto wako watatu kwa siku wanakula kiasi gani? Kapiga hesabu za nyama kwa siku, hesabu za maharage na unga na mchele. Si unajua wasome jamani. Tuko mle ofisini, kaona kachukua calculator zile na nini. Kamaliza, tukajua kwa mwezi mimi nahitaji kula chakula kiasi fulani. Akazidisha kwa mwaka. Nikamwambia ninakushukuru kwa jambo hilo, na akaniombea. Akasema, kwa dogo, unapoingia kwenye utumishi wa full time uzingatie hii kanuni. Nikamwambia, lakini kanuni hii mzee, kuna wakati kwa Mungu inagoma. Bwana asifiwe. Kwa tukamalizana naye. Lakini baadaye mtoto wangu mmoja akaniambia, mchungaji, basi baba, tunaingia kwenye uchungaji, una uhakika hapa nyumbani kitakuwepo chakula? Kwa sababu nasikia wachungaji wengi wanalala njaa, nasikia wachungaji wengi wanapitia wakati mgumu. Sasa una uhakika? Nikamwambia, mwanangu, nina uhakika hamtalala njaa kwa jina la nani jamani? La Yesu. Otherwise uwe mpango wa Mungu. Sasa nilipotangaza vita iliinuka kila kona. Sasa huyu ndio kwisha kabisa. Yaani huyu tayari ametoka kwa ramani za watu wenye uwezo. Sasa jana usiku sasa, mchungaji, baba, mchele hapa nyumbani ni mwingi. Yule yule mchele nini jamani? Ni mwingi. Jamani, pigeni Mungu makofi. Kuna vitu vingine ni hofu ya maadui zetu. Tunaogopa kufanya vitu vikubwa kwa sababu ya mashaka na hofu. Jamani, amina. Lakini Mungu hawezi kukuinua kama miongoni mwa adui zako hawajakuona ukiteteleka na kuinuka. Lakini jambo la pili, wakati maadui zako wako juu yako, Mungu atasimama na kuaibisha maadui zako mbele zako. Yaani Mungu atasimama. Na ndiyo maana hapa ninapiga kelele kwamba vijana wangu, usisikie kelele za watu. Wewe kama unafanya jambo lako, lifanye kwa imani. Jamani, amina. Unajua mimi nampenda mtu anaitwa Chula, ukimpiga unamwongezani jamani hatua. Kuna watu wanaweza kufunga, sababu huyu jamaa anafunga ndoa hajielewi.
Hana kitanda wala shuka. Kuna watu wanaanza maisha kwenye hali ngumu. Ukijilinganisha na mtu aliyetangulia utaumia. Adui kazi yake ni kudhoofisha ile imani ulionayo. Jamani, amina. Sorry, 20 mstari wa pili, yes. Nyakati wa pili 20 mstari wa pili.
Mambo ya Nyakati wa Pili. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati
Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema,
wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako
wanakuja jamii kubwa juu yako, watokao Shamu,
watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasasoni Tamari,
watoka mlango ya bahari. Tazama wao katika Hasasoni Shamu.
ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa,
Yehoshafati akaogopa,
akauelekeza uso wake amtafute Bwana.
lakini alipoogopa akajua yuko Mungu anayeweza.
Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda.
Akatangaza mbiu ya watu kufunga na kuomba. Alipopata taarifa za watu wengi wakimjia, jamani, haleluya!
Amen.
Akatangaza kambi ya maombi. Kuna maombi ya vita. Unaposikia taarifa mbaya, habari sio nzuri, habari za vita juu ya maisha yako, tangaza maombi. Maombi yanavunja maadui wote wanaotaka kukuinukia. Jamani, amina.
Amen.
Yaani maombi ndiyo kiboko. Yaani maombi. Huwa naambia kina mama na wakati watumishi wa Mungu mliookoka, ni vizuri mkijifunza kuomba, funga na kuomba kina mama. Unaweza ukainukiwa mpaka na shangazi, ukainuka mpaka mila zako. Usishindane kwenye mwili. Nenda kwenye maombi. Maombi ni jawabu la mambo yote. Akawaambia ndugu zake wote waingie kwenye maombi. Kwa hiyo kanuni nyingine kwamba Mungu atakusimamia mwenyewe. Lakini jambo la tatu, maombi yako yataondoa maadui zako. Maombi yako yataondoa maadui zako. Naomba uendelee kusoma hapo chini.
Anasema akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu.
Akawekeza uso wake amtafute Bwana. Akawekeza.
Yes.
Wangapi wamewekeza kwa Bwana? Kwa hiyo wamewekeza kwa Bwana. Nataka nikutie moyo mshiriki uliokoka, usilale bila kuomba, usiamke bila kuomba, usishinde bila kuomba.
Amen.
Kuna watu mnakurupuka kitandani bila kuomba. Muulize mwenzako, umeomba leo asubuhi? Muangalie mwenzako, umeomba leo asubuhi? Kuna washirika wengine huwa na watesti sana, washirika wale walio komaa huwa na watesti saa 10, saa 9. Yaani simu inaita mpaka asubuhi, huyu mshirika bado Mungu ampe neema. Wako washirika hapo wachache wachache huwa na watesti kwa simu. Si mnajielewa na watesti? Ukiona simu inalia mpaka anasema leo mwenzangu kapitiliza. Bwana asifiwe. Kuna washirika wengine kuwapigia kwa sababu ni wachanga, unajua kabisa huyu mshirika haombagi. Mimi ni pastor naelewa kabisa huyu haombagi. Ila ana maneno mengi ila sio muombaji.
Yeah.
Kuna watu wana maneno lakini sio nini?
Mengi waombaji
Sio waombaji. Sawa na kelele za chura kwa nini? Kwenye maji.
kwenye Bwana.
Ukifanya mguu hivi, wanafanyaje?
Mtu.
Wanakaa kimya. Wangapi wamewahi kuona mtoni? Wewe nenda. Nilikuwa na mchezo zamani. Nilikuwa na nasikia kimya. Ukiondoka ndio washirika wa jinsi hiyo. Kelele za chura, yani maneno mengi lakini sio nini? Sio ombaji. Mtu ambaye sio mwombaji ni mnungunikaji na mlalamikaji. Ni sawa na mtu mvivu anayependa kuombaomba hela kwa watu. Hapa hawapo. Wako Kengluila, mtaa wa Kazimoyo. Yaani mtu ambaye sio yani mwana maombi ni sawa na mtu mvivu anayeombaomba nini? Hela kwa watu. Yaani hela watafute wengine, yeye apewe wale. Hao hawapo hapa, wamesafiri.
Wako nane nane mtaa wa Tubuyu, ila wamepitiliza wanaenda kwenye mikonge kule. Soma.
Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote.
Akatangaza mbiu ya kufanya ya kufunga na kuomba lote Yuda. Yaani mzee, kuna wakati mzee Kennedy Juma pale nyumbani kwako wafanya kazi, yaani watu wakaa kwa mlokole, hakuna cha kubembelezana, ambaye leo hapa tunazima moto. Wafanya kazi, mke wako, watoto wako, unasema nikiona moto na waka tutajuana hapa. Unaona watu wanaingia, wanatoka, watakuita shetani, watakuita majina yote, lakini wewe zima moto. Hii ni kanuni. Watu wa zamani wakitangaza kufunga na kuomba. Mimi hapa wasichana wote wa kazi waliowahi kufanya kazi kwangu, awe Mslimu, awe Mkristo, awe pagani, awe si Mkatoliki, kwangu waliwahi kufunga na kuomba, nazima tu moto nga. Kuna siku nilifunga mpaka geti. Ya mmoja akasema ukienda kwa baba yangu ukienda pale, hapana. Wakakata mguu ndugu wenye, maana najua kuna siku ya kuzima geti. Sasa kama kuja kwenye starehe, biashara imeisha hapa. Nilikuta pale mle ndani tuko kama niko naomba, ukiamka wengine wamelala hivi kwenye kochi, wengine wamenyoka kwenye sakafu, wengine wamekaa kama nyoka anatema mate, wengine kila mtu akaa kwa starehe yake. Usione watu wanafanikiwa kuna gharama wamebeba. Huyu baba akaita Yuda yote, wakaingia kwa nini? Kwenye maombi. Na nawatia moyo vijana mnaoa, mkiwa honeymoon tangazeni maombi pia. Msiwe honeymoon mnakula kula kama wazembe wazembe. Kuoa ni vita, kuoa ni mapambano. Wengine wametoka kwenye koo mbaya. Lazima unapokuwa honeymoon uandae maisha yako ya baadaye. Si unakwenda kula kula mikeki keki tu zitakutokea puani. Kuna watu wanashangaa honeymoon utakulaje chakula? Honeymoon ni vita pia. Shangaa unatoka mle ndani, unafika kule nyumbani, shetani ameshalala kwenye shuka au kwenye mazawadi. Yapo hayapo? Yapo. Unajua ulokole ni vita. Usijingae watu wa duniani. Sisi tumeokoka yani sijawahi kuona kuna siku mlokole hana vita. Sijawahi ona. Huwa tuna muda wa kufurahi, lakini vita iko pale. Nao umeelewa, honeymoon funga. Teua siku moja na binti yako huyu aliongoza ibada. Mwambie mama tuko honeymoon leo hatuli. Waambieni hotelini simamisheni zote nini la kula, tuleteni uji saa 12 ili hoteli shangai kwamba waliolala hapa wamekata sosi, wamekunywa uji kama kina Meshaki na Abednego walikula nini wapendwa? Walikula nini? Mtama, wakanenepa. Hiyo ndio kuna ndoa zingine za ajabu ajabu tu. Unafungisha ndoa hafungi la kuomba. Majaribu yakiinuka, pastor, pastor anza wewe mwenyewe kufunga. Ni binti haifungi. Ipo ipo tu. Yaani binti na kama akamzima bila kufunga, wakati mwanamke ana sifa ya kwenda kwenye maombi siku 7. Sio binti wako hapo ni kula kula mahindi tu, kula kula viazi tu. Miwa ikitokea yupo, si ana gani yule Israeli huyo. Taka mabinti makamanda. Kwa sababu mfunge na kuomba, Mkatoliki akija sawa, nani akija sawa, Muslim akija sawa. Unasema Bwana amesema, aseme na Bwana gani? Ya wanaume, yani vijana wangu sasa baadaye wanawake kuomba, nyinyi ndio muombe. Hiki kizazi kingine hiki, wake zetu walikuwa wanafunga, siku za wafungi wanasubiri tu. Anamelemeta keki ngazi 7. Unamwona kabisa huyu, yani unajua mwingine ukiingiza tu macho hivi, unajua huyu hafungi na kuomba. Yaani mchungaji kimchungulia mshirika hivi, msio mnanikimbia, ukimwangalia hivi unajua huyu yuko tupu, pagani. Mtu aliyeokoka na nuru kwa macho yake, sema amen. Mtu aliyeokoka na nuru kwa macho, sema amen. Jamani amen. Kwa lazima akakusanya watu wote. Rudia tena kusoma.
Anasema akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote.
Akatangaza nini?
Mbiu kufunga.
Mbiu ya watu kufanye kufunga. Maana ameambia watu wengi wanamjia, watu wengi wataka kumpiga nini? Vita.
Anasema Yuda wakakusanyika pamoja
Yuda wakakusanyika wote.
pamoja.
Sasa Yuda ndo wapi jamani? Yuda leo ni wapi? Hebu sema hapa. Sema hapa. Sema hapa.
Hapa.
Ukiwa na tatizo njoo jifungie kanisani hapa. Ndio maana tumeweka watu wanao kama saa 12 hapa. Mungu omba ufunguo njoo hapa. Anza kule. Hapa hakuna kufunga kelele. Mtu mmoja akasema, mchungaji, umefunga muziki mkubwa, ungefunga visipika vidogo vidogo. Ngamba hata hapa hakuna madogori. Hapa kuna watu waliokoka wanaokwenda mbinguni. Mbona kwa vigodoro wanafunga masipika makubwa? Wengine kama wachawi. Vigodoro, mimi naelewa vigodoro, spika kama hizi zinakuwa ngapi? Hizi. Mzee Bwato. Hizi ndonga zinakuwa ngapi kwa vigodoro? Zinafungwa ngapi kwa ndani? 2. Alafu zinakuwa ngapi jumla? Karibu 6. Sasa eti mtu aokoka hapa, eti ungefunga kama visipika vya nyumbani. Sabufa nyumbani kwako, yeye nimefunga sabufa. Yaani mimi nyumbani kwangu, chumbani kwangu kulikuwa na sabufa. Sebuleni kulikuwa na sabufa. Kwa shima kulikuwa na sabufa. Chumba cha watoto wa kiume kulikuwa na sabufa. Mengine nimetupa store. Hii yote ni kumtafuta Bwana, nguvu zake, kumwabudu Mungu. Sasa mtasema unajua masipika ni makubwa. Wewe mganga wa kienyeji. Yuko mchungaji mmoja akasema, mwanangu, katika maisha ya dunia hii maombi ndiyo silaha. Alikuwa anaitwa Mzee Kanyota, ameshatangulia meza nini? Sahaki. Maombi. Mwanangu, jifunze kuomba. Yule mzee alikuwa ananipeleka kwenye maombi mpaka siku 3, mpaka nikamchukia. Yaani mzee Fuso siku moja shuleni, kama unajua maisha ya chuo ni siku ya nyama. Mzee akaniambia leo hamna kula nyama, leo tunaenda kwenye maombi. Nilitafuta namna ya kumtoroka, mzee akanidhibiti. Mzee Kanyota. Ilivyofika ile saa 7:30 inapigwa kengele ya chakula, nasikia niitieni Fumbo. Nilienda huku naumia moyoni mwangu, akasema panda kwenye pikipiki tunaenda kushuhudia Ifakara kwa chini kule. Yaani siku ya tarehe ya kushuhudia sina. Ninakumbuka nyama, wenzangu wanakula nini? Nyama. Tunapita nyumba hadi nyumba, Yesu anawapenda. Mimi nilikuwa Yesu anakupenda. Shuhudia. Nikamwambia sawa baba. Moyo unaumia. Kwa nini mzee amenikatisha nyama? Fika saa 8 wenzangu wameweza kula, narudi. Naona wenzangu akasema sasa leo tumepikula nyama. Naambia sawa. Alafu jioni ilikuwa siku ya maharage na wali. Nyama zimepita. Yule mzee akasema mwanangu njoo tunywe uji. Nikaingia ofisini yake, ofisi ya walimu, nikaingia ndani tunakunywa uji. Akaniuliza swali, unajisikiaje? Nilimwangalia juu nikamwangalia chini. Alafu mzee alikuwa na mvi, nikaogopa mvi. Biblia inasema waheshimuni wazee wenye nini? Wenye mvi. Nikamwambia mzee najisikia vizuri. Lakini ukweli kabisa ulikuwa unafiki. Lakini leo naanza kujua faida ya maombi yale niliyojifunza. Pigia Mungu makofi mazuri. Usipigane na maadui kwa mwili. Usitumie nguvu nyingi kupigana na adui zako. Wale mnaotaka Bwana watendee, msihangaike na watu, hangaika na aliyekuita.
Amen.
Yesu anaweza. Akawaambia tuingie kwenye maombi ya kufunga. Nafanya pendwa. Nakumbuka mchungaji mmoja, wale mlioenda Dodoma wale. Kuna mchungaji anaitwa Mzengede. Aliwaita wachungaji akasema, wachungaji, naomba nina kikao cha dharura cha siku 3. Muje hapa Dodoma, iseme inaitwa Mpapa. Wachungaji wote wa mission wakaenda pale. Mzee alikuwa amenunua kufuli. Wakaingia wazee wote kanisani. Jamaa akafunga kanisa, hatutoki humu ndani mpaka siku 3. Jamaa mmoja kama na vidonda vya tumbo akasema, ukifia kanisani maziko yako ni mazuri kwa kufia duniani. Wale wachungaji waliingia kwenye maombi ya siku ngapi?
Ya siku tatu. Mzee yuko anafungua, yuko ya. Wale wachungaji wengine wakalala wakanyoka, wengine wakalala juu mbinguni, wengine wakalala wapi? Akasema na mle ndani kuna mlango wa kutokea kwenda wapi? Mashuhurini huko. Kwa hiyo mlango wa kule kafunga, mlango wa huku kafunga, kwa unaingia unarudi pale pale. Halafu akawaagiza vijana wenye nguvu. Vijana wenye nguvu mpo? Hebu vijana wenye nguvu nyosha mikono. Asante sana. Akawaambia nendeni pale kwenye banda, angalieni nguruwe mwenye kilo nyingi mchinje, ili hawa wazee wakifungua wanywe supu ya nguruwe. Walipomaliza maombi ya siku tatu, uji ulipoingia mle ndani, mzee alivyofungua ule mlango ule, masufuria ya uji anaingia, hawakumbuki kama walinawa mikono. Wakala wale watumishi wa Mungu, wakanywa vizuri. Leo hii kuna kanisa zuri Kibakwe na sehemu nyingine. Naomba tumpe Mungu makofi. Mzee wa watu yule akiwa kama na maombi. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, waite watu waje kuomba hapa, Yesu aweze kufanya. Fanya kusanyiko la watoto wako nyumbani kwako, mwambie Mungu leo tutamlingana Bwana mpaka asubuhi. Mfundishe mume wako kuomba, mfundishe mke wako kuomba, fundisha watoto wako kuomba, ili uweze kusimama kama mtu uliyeokoka, uliyejawa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Jamani, amina. Wangapi wanapenda kufunga na kuomba hapa? Nyosha mkono hivi kabisa. Halafu ukitaka kuwa mkweli kwenda mbinguni, shusha mkono. Wangapi wapendi kufunga na kuomba? Usiogope. Unajua waoga na wasioamini wanaendaga wapi? Jana safi kabisa, safi kabisa. Hofu na mashaka ni mabaya. Nyakati wa pili 20:16-17.
Nyakati wa pili sura ya 20 mstari wa 16 imeandikwa, kesho shukeni juu yao, tazameni
Kesho. Hebu sema kesho.
Kesho.
Kuna maombi mengine hayanaga utaratibu. Unajua sisi tunasema tu wiki ijayo tutafunga na kuomba. Kuna maombi tunasema tu jamani kanisa kesho tunaingia kwa nini? Kwa maombi. Jamani amina.
Amen.
Unajua wewe ni askari. Askari muda wote yuko vitani. Sasa mchungaji angetuandaa wiki nzima, angetuandaa kuingia kwenye maombi. Yapo ya mambo angetuandaa hivi kwa Mungu kuna kuja, hivi kwa mfano ukiingia kwenye jaribu la ghafla kuna kujiandaa jamani? Kujiandaa huku ni starehe. Kesho. Endelea mama.
Anasema kesho shukeni juu yao,
Kesho shukeni juu yao.
tazameni wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa la Yerueli.
Aha.
Hamtahitaji kupigana vita,
Hamtahitaji kufanya pendwa.
kupigana vita.
Wewe ulioko pale dukani usipigane na wenye maduka wenzako wanaokusema vibaya. Wewe nenda kwenye magoti. Unajua hawa hawanipendi, hawakupendi wewe nani? Wewe sukari. Sukari yenyewe hivi nachukiwa. Unajua watu hawanipendi dukani hapa na madui wengi. Yeye anataka akupende wewe hela. Kwa kuna mtu anayekataa hela, wewe umekuwa hela. Sasa mimi watu wanichukia pale dukani kwangu, yaani mchungaji na vita kila kona. Tena uwe na vita ili ufunge na kuomba. Wewe akupende wewe hela. Yaani ufungue duka upate wateja wengi wa kucheketa. Jamani fulani, jamani fulani, subutu. Ukivaa nguo vizuri tu ni adui. Ukifuga ndevu tu ni maadui. Umeanza nayo kufuga ndevu. Sasa kwake simwache.
Mtu akinyoa nywele zikawa fupi ni vita. Mko kama wanaume. Usiposuka nywele ni vita. Sasa hii muda duka mkupa duka. Yeye ukiwa duka kubwa maadui wako wengi. Wewe usijali. Pambana kieleweke. Jamani amina. Ukijenga nyumba nzuri wakakupiga vita. Kuna nyumba nyingine ukiingia vimulimuli vinawaka. Nienda jamaa mmoja mahali fulani kwenye nyumba inawaka waka, nikaona ameduaa kwenye corridor. Kama wewe tuende huku. Anauliza swali ile taa gani? Kama tutaulizana baadaye. Wewe huoni watu? Jikaze mtoto wa kiume. Kwa hiyo hamasishaji huu, tulienda kule Mwanza tukapeleka hoteli moja nzuri, ghorofa 5 wahamasishaji. Sasa tumefika pale kwenye corridor kwenye mapokezi, naona mwenzangu yuko hivi. Yuko anakaza kunigusa. Ila nini? Ila nini? Kama subiri na wewe bwana, tujiandikishe kwanza. Tukaingia kwenye lifti. Mimi nimeshaingia, yuko nje, kama wewe ingia. Tukafika mle ndani mle. Mle tukakuta kuna birika ya chai, kuna kahawa, kuna maji, kuna kila kitu. Mimi nimefika mle kwa neema ya Mungu chumbani kwangu. Halafu kuna kadi ya kufungulia nini? Mlango. Akaambiwa hivi, ukisahau kadi ndani, ukatoka nje, ukaufunga mlango, imefanya penda, imekwisha. Kaingia ndani, kasahau maelekezo, katoka nje, kafunga mlango. Juli, Juli, mlango umeshindikana. Najua kwa uhamasishaji, mimi ndo nilikuwa mdogo kuliko wote. Nini? Sijui nifanyeje. Kadi iko wapi sasa? Kadi ya nini? Si ile kadi iliyopewa ile. Nimeacha pale mezani. Kama oho. Ni kama mzee hapa ndo imetoka, ni Biblia kila kitu. Kaenda kuwaita wahudumu, si wana nani? Wana master ile, wakaja akamfungulia. Yule mzee alikuwa analala na kadi, anaamka na kadi, anatembea na kadi. Usipigane. Vita ni ya Bwana. Endelea kusoma hapo.
Anasema hamuhitaji kupigana vita.
Hamuhitaji kupigana nini?
Vita.
Mzee wangu fursa, hatuhitaji kupigana vita. Mimi wakati nikiwa kijana, walikuja vijana kufundisha, wanaita sarakasi. Nikajiunga. Nijiunga sarakasi mimi. Miaka ya zamani tukachimba shimo refu. Unajirusha alafu natumbukia kwenye shimo. Akaruka, nikamwambia tangulia mwenzangu, akatangulia. Lazima uwe na akili. Akitoka yeye nafuata mimi. Kule juu amefunga kamba hivi. Unaruka hivi. Unaruka afu unafunga kishimo. Jamaa karuka akafaulu. Alipoenda chini kama paka ti. Ni kama mimi simo. Jamani amina. Jamani amina. Vita huiwezi. Mwambie mwenzako vita huiwezi. Mwambie mwenzako tena vita huiwezi. Mwambie yuko mzee wa vita. Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyepambana msalabani akaingia kaburini na siku ya tatu akatoka na yu hai milele na milele. Hakuna mtume wala nabii aliyewahi kufa akafufuka. Watu wanasema Elia, Elia hakufa, Elia alipaa. Watu wanasema Lazaro, Lazaro alikufa akafufuka, lakini hakupaa. Watu wajaribu kulinganisha fulani alifufuka, yani alifufuka Lazaro, lakini alikuja akafa tena. Lakini yuko mzee wa siku, Simba kabla Yuda, Yudea, Mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, aliyekuwepo, yupo, atakuwepo. Huyo peke yake ndiye Bwana wa vita, aliyekufa akakaa siku tatu, ardhi ikachoka ikatapika, alitoka mbinguni na duniani. Huyo ndiye jemedari mkuu, huyo ndiye kiboko ya ndoa, huyo ndiye kiboko ya maisha, huyo ndiye anayeweza, huyo ndiye mfalme wa falme, huyo ndiye Bwana wa mabwana. Ukimshika yeye hakuna atakayeinuka, atakayepambana. Biblia inasema vita si vyangu, bali na vya nani wapendwa? Ni vya Bwana. Wala usiogope kazini kwako wanapokupiga vita, yuko Yesu, yuko Yesu, yupo Yesu. Wanapokupiga kwenye ndoa yako, yuko Yesu. Haleluya, haleluya, yuko Yesu, Simba wa kabila ya Yuda, mfalme wa falme. Ukibeba mimba usiogope kwamba mimba itatoka. Nataka nikutabirie kwa jina la Yesu, utabeba mimba na utazaa salama. Jamani amina, jamani amina, haleluya. Endelea mama.
Anasema jipangeni, simameni,
Jipangeni, simameni,
mkauone wokovu wa Bwana
mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja.
ulio pamoja nanyi.
Yaani wokovu wa Bwana uko pamoja na wewe. Hebu weka mikono hivi, hebu sema wokovu wa Bwana uko pamoja na mimi. Yesu Kristo yuko pamoja na mimi. Pige Mungu makofi. Jana nilikuwa Kilosa, niko na watoto wangu wazuri. Unajua ukiwa na watoto ambao mazao kwenye ndoa wanalipa. Watoto wa kufikia kuwatambulisha ni changamoto. Maana hata baba yake mwenyewe humjui. Unakuta kichwa kimekaa kama lula. Watoto wa kufikia wana changamoto. Kama ulizaliwa kwa kufikia wewe, Mungu amekupa neema, ila mzazi aliyekuzaa ana shida. Unaanza kutambulisha huyu ni mtoto. Haieleweki jina. Lakini mtoto wa kuzaa mwenyewe, jamaa viatu wa sita muoe. Mzae watoto, acheni kuzaa barabarani kama chura. Vijana mpo? Yaani vijana najua mnanipenda, lakini ukweli unabaki pale pale. Ukitaka unichukie zaa pembeni.